Kufuatia kile alichokuwa amekiandika msanii wa Bongo Movie Chanuo Nchakali, ambapo aliandika kwamba nanukuu hapa, napitia magumu kiukweli wapenzi, ni maisha fulani hivi kama movie, ila kiukweli naumia sana, nimepima magonjwa yote hadi mpox sina, naambiwa ni mchafuko wa damu, nimetumia dawa lakini wapi, kiukweli naumia mno, na akasindikiza emoji ya kulia. Sasa kufuatia chapisho hilo, watu wengi walidhani kwamba ilikuwa ni mpox na walimshauri arudi hospitali akaweze kupima upya kile ambacho alikuwa anapitia. Sasa ye mwenyewe ameposti video akiwa anazungumzia swala hilo, akasema kwamba kumekuwa na taharuki kubwa, watu wanatoa maoni mbalimbali kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekiposti. Sasa ye mwenyewe amesema kwamba alienda kupima na ikagundulika kwamba ilikuwa ni malaria kama ambavyo anazungumza hapa.
Jamani, habari zenu. Unaona taharuki imekuwa kubwa sana, watu wameipokea kwa ukubwa sana, lakini kiukweli mimi nilikuwa naumwa malaria tu, nikaenda hospitali, nilipopima nikaambiwa nina malaria, wakanipa dawa ambayo ina sulfa ambayo mimi siendani nayo, kwa ndio ikaniathiri hivi, lakini sio mpox kama watu wanavyosema, watu walivyotaharuki, na imeshakauka mimi kabisa, siumwi tena. Sina chochote, vipele vimeshakauka kabisa. Kwa hiyo jamani, kuweni na amani, mimi sina mpox kama watu wanavyosema, si mpox, sina huo mpox.
Dataflow inakuletea intaneti ya uhakika, ni salama na huunganisha kwa haraka. Unganisha na watu zaidi ya 30 kwa wakati mmoja. Inakaa na chaji kwa muda mrefu zaidi ya masaa 11. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.